Sasa watu wa Mungu, kuna posti nilikuwa nimeposti katika group moja la Facebook linaitwa Tujifunze Biblia Madhehebu Yote, kama mnavyoona, na posti yenyewe ndio hii hapa, ambayo hapa kuna pastor ambaye anasema Sunday is our new Sabbath, akimaanisha Jumapili ni sabato yetu mpya. Watu wengi walifurahia na wakasema amen, lakini alipokuja kusema ukweli kwamba Saturday is the true Sabbath, kwa maana ya kwamba Jumamosi ndio sabato ya kweli, basi watu walionekana kuwa na maswali na wakiwa wanashangaa, wengine wana hasira kama hivi. Sasa watu walicomment. Yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Charles Mpingo, huyo hapa, ambaye alitoa hoja ambayo ninaona wengi sana tupo nayo. Anasema kwa hiyo mnafuata siku, sio kumuomba Mungu. Sasa majibizano hapa yaliendelea, na ninakuomba uweze kufuatilia tu vizuri taratibu ili uweze kujibiwa. Inawezekana kupitia majadiliano hayo hata wewe pia ukajibiwa hoja yako, maana ninafahamu sio mmoja wala sio wawili ambao huwa wanasema Wasabato wanafuata siku, hawamuombi Mungu. Kwa mimi nitakaa kimya na sasa nitaipitisha hii video taratibu ili kwamba uweze kuona na kusoma kile ambacho kinaendelea. Basi anasema kwa hiyo mnafuata siku, sio kumuomba Mungu. Nikawa nimemjibu hapo hapa ya kwamba hatuabudu siku, ila Mungu aliitenga hii siku na akaitakasa akaifanya ya pekee, hivyo tumeamua kutii maagizo yake. Isaya 56 aya ya pili inasema heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Akawa amesema kwamba mnakosea mahala litawakuta jambo. Nikawa nimemuuliza hapa ya kwamba sema ni wapi ili tuweze kujuzana. Hata huko mbinguni unakowaza kwenda itakuwepo pia, na maandalizi yanapaswa kuanza hapa duniani. Na kweli na mtazamaji, ukisoma kitabu cha Isaya hiyo 66 aya 22 na aya 23 pale kumalizia, anasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Ndipo nikaongezea kumjibu ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu kama unavyoona hapa, na hajatupatia nafasi ya kujichagulia tu kiholela kila siku na kuifanya kuwa maalum, maana kila mtu angekuwa na siku yake na kungekuwa na machafuko kama yale ya Babeli. Ni Mungu wa utaratibu, kwa hiyo alitoa utaratibu, na unaposoma Mwanzo 2:3 anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Akawa amenijibu tena kwamba kusoma bila kuelewa litawakuta jambo. Karudia kauli ile ile na akasema kwamba punguzeni kuhubiri siku, nyie abuduni tu inatosha. Sasa hii ni changamoto ya wengi kwamba hawahubiri, wengi hawahitaji kujifunza au niseme wavivu kujifunza, kiasi kwamba hataki kutumia muda wake kufuatilia ukweli uko wapi. Na ndio maana huyu mtu anasema nyie abuduni tu inatosha, lakini hakuna mtu anayemwabudu Mungu kiholela. Mungu ameweka utaratibu maalum wa watu kuweza kumwabudu. Na wengi hata unakuta anasema bana, Mungu wetu ni mmoja, wote njia yetu ni moja, lakini huo sio uhalisia, kwa sababu Mungu ameweka utaratibu wa ibada na kwamba jinsi gani anaweka utaratibu mzuri wa ibada. Nikawa nimesema kwamba sisi hatuhubiri siku, na hili ni jibu kwa watu wengine wote ambao wana mtazamo kama huu ya kwamba Wasabato hatuhubiri siku, lakini tunamhubiri Yesu ambaye huyu Yesu anatupatia Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anatuwezesha kutii maagizo na amri za Mungu. Unaposoma Waefeso 4:30 anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye mlitiwa muhuri hata siku ile ya ukombozi. Na Yohana 14:15 Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo tunamhubiri Yesu ambaye kupitia Roho Mtakatifu anatupatia uwezo wa kutii maagizo na amri zake. Hili liwe jibu kwa watu wote. Akawa amejitahidi kutoa ufafanuzi wa neno Sabato hapa, na mimi nitalisoma hata wewe unalipitia. Anasema kwamba Sabato ni neno lililotokana na neno la Kiebrania Shabbat, ambalo lina maana kuacha au kupumzika, kustarehe. Kutokana na utaratibu wa Mungu kulikuwa na sabato mbili. Anasema sabato ya kwanza ni ile ya Mwanzo 2:1-4, ambapo sasa ni sabato ile ya saba baada ya Mungu kumaliza kazi ya kuumba. Unaweza ukasoma hapo.
na kwamba kwa mujibu wa maelezo yake Sabato ya pili ni Sabato kwa ajili ya wana wa Israeli, kwamba Mungu alipowatoa wana wa Israeli utumwani kwa kumtumia mtumishi wake Musa aliwapa amri ya Sabato, na anasema kwamba sababu ya kupewa Sabato hii ni ili wamkumbuke Mungu aliyewaokoa kutoka utumwani Misri. Anarejelea Kumbukumbu 5:15. Anasema katika Sabato hii Mungu alifanya iwe ishara kati yake na Israeli. Sasa hapa pia kuna jambo anachanganya ambalo watu ambao mnajifunza maandiko matakatifu mtakuwa mnafahamu vizuri. Nikaa nimemjibu hapa kwamba anachanganya mafaili. Kama Sabato ambayo Mungu alitoa kwa wana wa Israeli ilikuwa ni mpya, mbona alianza na neno ikumbuke? Tafsiri ya neno ikumbuke ni kwamba ilishakuwepo hapo kabla. Lakini kitu kingine ambacho huyu mtu wa Mungu kwa makusudi ameamua kutokukitaja kipo kwenye Kutoka 20 aya ya 8 hadi ya 11, ambapo pale unaona agizo la kwanza la Mungu kwa wana wa Israeli kwamba wanapaswa kuiadhimisha Sabato. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka kwenye aya ya 11, Mungu anasema kwamba aliwaagiza kuiadhimisha hii Sabato kwa sababu kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo anarejelea ile Sabato ambayo yeye huyu ndugu amesema kwamba ni Sabato ya kwanza, na kwa maelezo yake ni kwamba kuna Sabato mbili tofauti katika maandiko matakatifu. Lakini kwa mtu anayejifunza vizuri anafahamu ya kwamba kuna Sabato kadhaa katika Biblia, hata sio mbili, ni zaidi ya mbili. Ipo ya siku ya sita, kuna Sabato ya Pentekoste inaitwa Sabato ya majuma na Sabato zingine nyingi sana. Unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu Mambo ya Walawi sura ya 23. Sasa unapokuja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni Musa alikuwa anawakumbusha matukio ambayo yameshatokea. Kwenye sura ya 5 alirejelea zile amri 10 ambazo zilitajwa pia kwenye Kutoka sura ya 20. Kwa hiyo anakuja anawakumbusha kwamba wasije kusahau amri ya Sabato, ndipo hapa nimemwelekeza hivyo. Kitu kingine ni kwamba hii ni hoja pia ninajibu kwa watu wote ya kwamba Sabato haikuwa kwa wana wa Israeli pekee. Biblia tusipende kufuata sana tafsiri za wachungaji wetu ambao wengi wao ni waongo. Soma Isaya 56 aya ya 10 na Ezekieli 22:26. Kitabu cha Ezekieli kinasema makuhani hao wameshindwa kuwafundisha watu vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, lakini pia hawajawafundisha watu kuwa waaminifu kwa kutunza Sabato yake takatifu. In fact, hata tukienda mbinguni pia tutaiadhimisha. Isaya 66:22 inasema hivyo, na maandalizi yanapaswa kuanza hapa duniani. Hii Sabato ambayo leo tunaichukulia ya kawaida ndio muhuri wa Mungu kwa watu wake, ndio ambao unamtofautisha, unawatenga maalum watu waaminifu wa Mungu. Nimeweka haya hapo, unaweza ukasoma Ufunuo sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 3. Pale unaona mapigo ambayo yanawaepuka watu wenye amri, watu wenye muhuri wa Mungu hawapigwi. Lakini unaweza kusoma pia 12, 17, 14:1, 14:12 pamoja na Ezekieli 9:4 na 6. Sasa nikawa nimemwambia ninaamini kwamba amenielewa, kwa hiyo ninamkaribisha kanisani Jumamosi ijayo. Basi baada ya kuwa nimemjibu hivi, akawa amenijibu tena kwamba kiuhalisia hili swala la Sabato watu hulikuwa ili kuonesha aidha wao ni superior, lakini halina mantiki. Watu wa Mungu, sio kweli kwamba Sabato haina mantiki. Sabato inamtenga Mungu maalum. Najua kuna miungu mingi, vitu vingi ambavyo vinaitwa miungu kwenye hii dunia, lakini hakuna hata kimoja ambacho kinaweza kuumba, hata sisimizi. Sabato inamtenga Mungu maalum, inamfanya kuwa wa pekee, kwa maana ya kwamba pekee ndiye mwenye uwezo wa kuumba. Na ndio maana tunaambiwa kwamba iadhimishe siku ya Sabato ili umtambue Mungu kama muumbaji, kama namna ya kumtambua Mungu kama muumbaji wako, kwa maana ya kwamba hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza kuumba. Ndipo nikawa nimemjibu hapa. Pia kitu kingine ni kwamba Sabato haikuwekwa ili kuvuta usikivu wa mataifa kwa Israeli. Sabato ilipaswa kuwakumbusha watu wote kuhusu Mungu ambaye pekee ana uwezo wa kuumba, lakini pia ana uwezo wa kuumba, kuwafanya watumwa kuwa huru. Ndipo unasoma Kumbukumbu 5:15, anasema kumbukeni ya kwamba na ninyi mlikuwa watumwa. Utumwa unaozungumziwa hapa ndio ule ambao pia Yesu alikuja kuusema hata kwenye kitabu chake kwenye kitabu cha Mathayo kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini hata siku ile Yesu ameenda kuhubiri kule Nazareti, alipopewa kigombo la Isaya, alisoma ile aya inayosema kwamba, alisoma ile sura inayosema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kwa hiyo kupitia Sabato tunamtambua Mungu kama muumbaji, lakini pia tunatambua Mungu anayeweza kuwafanya watu kuwa huru dhidi ya utumwa wa dhambi pamoja na kifo na mauti. Tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Mwisho kabisa ninakwambia wewe unayesikiliza hii video kile ambacho nimemwambia Mr. Charles Mpingo hapa ya kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Raha ya Sabato bado ipo, na aya ya 11 anasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Ninaamini hapo nimeeleweka vizuri. Nione maoni yako katika comment section ili kwamba niweze kujua wewe una mtazamo gani. Mungu wa mbinguni akubariki sana.